Kuhusiana na safari yako, by the way, tumeona pia kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi jinsi ambavyo ulikuwa unafanya makubwa ambayo pia umeenda kuliwakilisha vizuri sana taifa.
Yeah.
Atuambie safari yako so far ilikuwaje na kitu gani ambacho pekee kilikupeleka kule?
Kwanza mimi mara ya kwanza walivyonitafuta wale watu sikuamini kwa sababu nilikuwa najua ndio najulikana, ila sikuamini kama nimeenda hivyo, umeona. Kwa hiyo kitu ambacho kilinifanya kwamba nishangae sana nilivyofika kule, yale mapokezi yao ni makubwa mno, sikutegemea. Sasa kwa sababu hata wenyewe wanakuambia kuna baadhi ya wasanii wa muziki washawahi kufika kule hawakuwahi kujaza show, ila mimi mara ya kwanza nimefanya kile tukio. Kwa hiyo hata mwenyewe pia ilinipa hamasa, nikajua yes, kumbe nimefika bwana. Enda. Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni kubwa sana hiyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, uliwahi kufikiria kwamba bana, mimi hii kari yangu ya uchekeshaji nitafika kwenye hatua hii ambayo pia sasa hivi nimeweza kufika?
Hapana, sikuwahi kufikiria, ila nilikuwa na ndoto katika maisha yangu nije kuwa mtu wa kuweka historia kwenye kitu chochote kile, iwe sanaa iwe nini, la kuona mshukuru Mungu pia nimetimiza ile.
Okay.
Eh.
Sawa, Kongo kumekuwa na mapokezi makubwa sana, tumeona yani ni kijiji sio cha nchi hii. Kibongobongo hujawahi kupata kijiji cha namna hii. Unahisi wabongo hawakuthamini?
Sasa unajua nabii waga kubariki kwao. Ndio siku zote nakuaga hivyo. Kwa hiyo mimi ni kawaida, ni kitu cha kawaida. Ya kwa sababu mimi naweza nikashuka Kariakoo pale nikaingia kwenye duka, watu wanaweza kawa wananishangaa wananijua, ila hamna mtu ananifuata. Ila Kongo nikishusha mguu hivi ni vurugu.
Kabisa.
Hata
Ni experience gani unataka comedians wenzako uweze kushare nao kwamba bana, ukiachana na swala tu la kuwa unachekesha, lakini kuna sehemu za nchi za watu unaweza ukafanya show?
Pia mimi nilichofanya pia nimefungua njia, kwa sababu pia nisio nafanya peke yangu, nimefungua kwa hiyo na wao pia waje pia waone kwamba yes, kumbe ni comedian tunaweza kufanya chochote, kwa sababu mambo ya show kwa comedian ni kitu kigeni. Washazoea show ni stand up comedy basi, ila mimi nimeenda kupiga show ambazo hazijawahi kufanyika. Kwa hiyo mimi nilichofanya na comedian wenzangu wajiongeze, waone kama tunaweza, kwamba mambo pia wanaofanya wanamuziki hata si comedian tunayaweza pia. Kwa hiyo waje tu waende wakaperform. Yeah.
Cheche, sawa. Wewe ni mchekeshaji ambaye umefanya makubwa sana Kongo, kwa sababu ile shazi sio kitu kidogo. Pengine kipi cha tofauti umekiona Kongo na hapa Tanzania kwa mashabiki zako?
Tanzania ni ujuaji. Wabongo ni wana ujuaji sana. Kongo kule wana hiyo kitu ujuaji, ila ni wana upendo. Akishakupenda basi imeisha hiyo. Kwa hiyo kule kuna upendo sana yani. Yeah.
Kwa hicho ambacho nakisema ni kwamba baadhi ya wachekeshaji wengine ambao wako Tanzania wakienda Kongo nao watafanya kama ambavyo ulifanya wewe, au upendo kwa wengine na kwa wewe tofauti.
Sasa hiyo inategemea na ukubwa wa mtu, sio kila mchekeshaji. Ya, kwa sababu kule kuna wachekeshaji wananiambia kwamba huko umefika, nikiwauliza baadhi wengine wanasema huyo hatumjui. Kwa hiyo kama mtu ni mkubwa kule wanampenda, kawaida anaweza akafanya hivyo. Yeah.
Sahihi kabisa. Wakati unaondoka kuna vitu uliviacha bwana Kicheche mtandaoni huko, tukizungumzia swala lile wasanii kwa wanawatumia comedians katika kazi zao. Wewe ukatoa ufafanuzi wako na kuna baadhi ya wasanii wenzako wa comedians wakalidisi hilo jambo. Labda utuelezee zaidi leo.
Yeah. Mi naomba kwanza nileke hili swala sawa, kwa sababu naona kuna baadhi wengine sio akili zao ni ndogo, baadhi ya comedian naona wamekuja wananijibu vibaya. Hili swala labda nileke sawa kwamba sisi sio kwamba tunawachukia wanamuziki au labda hatupo pamoja nao, hapana. Tunachohitaji sisi wanamuziki tushirikiane nao, sio kuonekana sisi tunashiriki katika kazi zao. Umeona, mfano kama mimi sasa hivi akiniita Harmonize muda wote naweza nikaenda. Kwa sababu gani? Kashaonyesha ushirikiano, kanifollow, anakuja nimefanya ile nani yangu ya Kongo, kaja ka comment, umeona, kaniongelea kwenye interview kubwa kubwa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kwa tunakihitaji sisi comedian. Sio unaonekana wewe unaenda kwa msanii kwenye jambo lake, yeye akusupport, wewe msanii hajawahi kukufollow, hata kulike kwenye comment yako, kwenye post yako yoyote, umeona, hata kucomment hajawahi, alafu baadaye unaanza kusema oh, Kicheche anaongelea vibaya, labda tusikae karibu na wanamuziki. Kitu ambacho hakipo, umeona. Kitu ambacho nasema kwamba tunajipendekeza ni ile ambayo wewe unaenda kumsupport, sawa, alafu yeye hakusupport vitu vyako. Ndio hicho, kwa sababu sisi tunachohitaji kwao ni power yao, kwa sababu akionekana Alikiba amekuja comment kwenye page yako, wale watu wake sasa wanasema ah, kumbe hata Alikiba anamkubali huyu bwana huyu, hebu ngoja na sisi tumfuate, sawa. Ila sasa wewe ukionekana umepost tu wewe, sawa, Alikiba hata comment haja comment, unaonekana sasa kama shabiki, umeona. Kwa hiyo hiyo kitu ambayo mimi nilikuwa sipendi, sawa. Sisi sio kwamba ni mashabiki, sisi ni wote wasanii, hatuna ushamba, sio kuona wanamuziki wengine wanakuambia ah, comedian wamekuja hapa inabidi watuone, hii kutuona tukao ni kubwa. Hapana, sisi hatuna huo ushamba kuangalia wanamuziki, sawa. Sisi tunahitaji, kwa mfano mimi sasa hivi msanii hata akisema ana milioni, anahitaji niende kwenye nanili event yake, na maamuzi yangu niende au nisiende inategemea na jinsi anavyoni treat, umeona.
Sababu ukiangalia milioni mimi naitengeneza chapo tu hiyo milioni, simuona. Jinsi ninavyoangalia mimi ananipokea vipi ule msanii. Unajua kuna namna msanii anaweza kukupokea ya kukuheshimisha, kuna namna anaweza kukupokea unaonekana wewe kama ni chawa. Mfano nataka nitolee mfano ipo wazi, sawa, kama Dulvani. Umeona Dulvani alipopata ukubwa ni WCB Diamond. Simuona Diamond akimuitaga Dulvani kwenye show zake kwenye naniliu, umeona anampa ukubwa. Mwenyewe ukiangalia yes, Dulvani ni mkubwa, umeona. Sasa unakuta comedian anaitwa na baadhi ya wanamuziki wanakuambia panda juu uchekeshe. Uone kama unadhalilishwa hivyo.
Okay, sawa Kicheche, najua umekaa muda mrefu kidogo na unakuwa na experience nzuri sana kuhusiana na hili. Tuanzie kwa upande wa comedian, tuambie kiroho safi, tukiachana na jinsi ambavyo pia umekuwa na mapokezi makubwa. Tukiachana na wewe, comedian gani mwingine pia anapendwa sana Kongo? Na hapo hapo same time, tukiachana na vibe la Rayvanny ambayo pia tuliona, msanii gani mwingine wa Bongo Flava ambaye pia anakubalika sana Kongo?
Wa Bongo Flava wengi kule sana, wengi. Wakina Zuchu, Harmonize wanapendwa sana kule. Ya kwa comedy wanasema kwa sasa hivi ni mimi, ila mwanzo alikuwa mkali wenu. Mkali wenu akina Ibitoke alikuwa anapendwa sana yeye. Walikuwa wakija kule wanajaza fresh, ila kwa sasa hivi ni mimi. Hamna mwingine.
Sawa, mimi nataka tuongezee hapo kwenye ujumbe wako ulivyoandika kutoa ushauri kwa wenzako wachekeshaji. Baadhi wakasema pengine ujumbe wako umemlenga Clam kwa sababu uliandika baada ya Clam kwenda kwenye uzinduzi wa ngoma mpya ya Alikiba Sumu, akaonekana pale anacheza. Clam aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram video na picha, lakini Alikiba haja comment wala kulike. Na wewe kwa ujumbe wako uliandika, unakuta comedian anakwenda kwa msanii, anapiga picha na msanii, anapost hiyo picha, msanii wala comment wala kulike, ikaonekana wewe bwana umemlenga Clam. Hebu tuweke sawa, alikoje ile? Ni kweli ulimlenga ndugu yako Clam?
Hapana, sikumlenga Clam, ila nitaka tu niwaeleweshe wasanii wenzetu wa comedian kuwa comedian sio kitu kidogo, sawa. Comedian si comedian, comedian ni kubwa sana, sawa. Kwa hiyo inabidi sisi pia tujiheshimishe, tusijizalilishe, kwa sababu ile ni kujizalilisha. Wewe unapostije picha afu unamtagi pale msanii, hata kuja ucomment pale, ah, nakubali mwanangu Haji, si ni unaonekana kama ni shabiki unajizalilisha. Kwa hiyo mimi sikumface yeye Clam, ila niliongelea kwa comedian wote kwa ujumla.
Okay.
Yeah.
Baada ya kwenda Kongo niliona kuna video umeitengeneza ya baadhi ya comedian wenzako ambao walikuwa wanasema Kicheche ni nani bwana wewe, unaona ajui wa kawaida. Umezitengeneza alafu mwishoni a few moment later tunakuona kule Kongo umejaza. Ni kama pengine ulikuwa unawapiga dongo kwamba before walikuchukulia poa, lakini sasa hivi umejaza Kongo.
Pia nitaka nionyeshe kwamba sawa, mimi kwanza ni zaidi ya wao, kwa sababu viewers wanazopata wao YouTube wapi, mimi mwenyewe napata, sawa. Je, wao wanaweza kufanya kama nilichofanya mimi? Waje nao walichofanya wafanye ambayo nimefanya mimi. Wakifanya hapo sawa, nitakubali kwamba tupo the same, ila kama hawawezi tu wanyamaze kimya, wao ni bado wadogo kwanza.
Okay, sawa.
Clam ana safari ya Kongo, nafikiri mwezi huu anaenda. Unadhani atajaza kama wewe ulivyojaza?
Hawezi kwenda. Hawezi.
Okay, sawa, sawa. Okay, sasa hivi dau limepanda eh?
Ah?
Dau limepanda.
Lazima dau lipande. Yeah.
Okay, ikoje sasa labda kibiashara kwa watu ambao pia wanakuhitaji labda kwenye event zao ama kufanya nao kazi? Kuna makampuni labda yanakuangalia sasa hivi.
Hayo mambo sasa ni ya management, siwezi kuyaongea mimi. Yeah, ila CV imepanda.
Kabisa. The day ambayo ulikuwa upo live TikTok pamoja na Clam, kuna madam kama mnaizungumzia kwa Clam anakuambia bana, watu wanakusema sana lakini wewe umejipata, wewe sio new generation, wewe ni wa kitambo hicho.
Yeah.
Ukawa unamjibu hivyo Clam, utupe ukitambo wako mzee wangu kwenye hizo kazi zako.
Mna si unajua alikuwa tu naniliu tu. Masiala masiala hivyo. Hata sikumbuke pia niliongeaga kama niongea maneno. Si nilikuwa nina akili kwa.
Basi sawa, tusikuchoshe mzee wangu bana, ukapumzika, au sio?
Haina shida, mimi nashukuru sana kwa jioni, nimefurahi sana.
Okay, haina noma.
Yeah.
Ongea na mashabiki zako, mashabiki zako.
Mashabiki zangu yeah. Kwanza nimewaacha kidogo muda mrefu wale wa YouTube, pia nimerudi sasa. Kwa sababu naona vitu vimepoa, nikajua labda comedian wengine watakuwa wanachangamsha game, ila naona limepoa.
Huoni kuna big boss ya Clam, best friend mpya hizo?
Kuna ile kutoa clip nzuri alafu kuna kutoa hit. Zile hit sizioni.
Kwa hiyo mwenye komedi yake amerudi, si ndio?
Mwenye comedy amerudi, mzee wa hit. Yaani mimi nikitoa dude lazima kila mtu ataona. Umeona? Kwa hiyo nimerudi sasa. Nitatulia kama mwezi mmoja na set kwanza mambo kwa sababu nitajiandaa pia na show ya Kenya. Then hapo ninaanza kufumua vitu. Naitwa Sterling Makoti Amrish Paul.
Umejiandaa sana.
Mbwa mimi.
Shukrani sana.
Haina shida, nashukuru sana.